Bwana, tumeweza kumwona msanii Harmonize for this time amekuwa na furaha kubwa sana. Na hii ni ujio wake ambao toka basi ameweza kumrudisha baby mama wake, anazungumzia Kajala Frida Masanja. Amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Sasa kwa hili ambao ameweza kulifanya leo limekuwa ni gumzo kubwa katika mitandao. Unalichukuliaje swala hili?
Mimi naichukulia kama kitu cha furaha sana katika maisha yao kwa sababu ameweza kurudisha penzi lao jipya tena kwa mara nyingine, na pia ameona isiwe kitu kikubwa sana, kaamua anunue na basi ambayo inaweza kutoka Dar mpaka Tanga.
Kweli tunaweza kuona kwamba surprise hii imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wote wa Konde Music Worldwide ambao wanamsupport Harmonize, kwamba ameweza kuleta basi kutoka basi Dar es Salaam kwenda mpaka Tanga, na hii imekuwa ni fursa ambayo ameweza kuifanya na hataishia hapa. Baada ya kuweza kusema kwamba atanunua gari lingine, hii imekuwa kama official trailer kwamba hilo litaanza Dar es Salaam mpaka Tanga. Baadaye hapo ataweza kuweka mabasi mengine atakayoenda kule nyumbani kwao, anazungumzia Mtwara kwa ajili ya mashabiki zake wa nyumbani. Sasa for this time imekuwa ni story kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Kajala toka wameweza kurudiana.
E bwana, ni kweli ya msanii Harmonize akiwa na furaha kubwa sana ameamua amnunulie mamake gari na mpenzi wake Kajala ameamua kumnunulia gari kwa furaha kubwa sana ambayo aliyopata kipindi cha muda mfupi hiki.
Bana, kweli ukiweza kuangalia mambo ambayo ameweza kuyafanya Harmonize kwa ajili ya kumfanyia Kajala, amekuwa mambo makubwa sana, ambapo aliweza kuweka bango jijini Dar es Salaam Mwembe Manyanya takriban milioni 12. Baada hapo kaja kanunua zawadi ya gari. Gari hilo moja akaweza kulijia Kajala mpaka endapo ameweza kununua magari mawili. Ndipo sasa Kajala tukamwona ameshaanza kufunguka, mara anaruka Insta live akiimba nyimbo za Kajala. Mpaka sasa hivi by the way tunaona wapo pamoja, ambapo penzi lao limerudi. Vipi wana watazamaji, ile penzi lao litaweza kurudi kama hapo awali ilipokuwa mwanzo ilipokuwa wanapendana, ama kwa sasa hivi watachemka?
E bwana, kwa muda kama huu hapa jinsi mapenzi yao walivyorudisha, mimi naona kama itakuwa ni too much. Yaani itakuwa mapenzi zaidi ya mapenzi, yani mke zaidi ya, yani mke dhidi ya mume yani.
Kwa hiyo tunaona sasa hivi wamekuwa wakifuatana kila sehemu, na inaonyesha kwamba penzi lao sasa hivi limekuwa ni penzi la moto tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Sasa hii tunazidi kuiona kwamba Harmonize anazidi kuwa anashusha vitu kila kukicha. Sasa wewe mtazamo wako nini kama na familia Fredymastory? Tupia na wewe maoni yako sehemu ya section, tuambie na mtazamo gani, then subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.